Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko tarehe 17 Ramadhani. Kumi la kwanza tumemaliza, kumi la pili tuko mwisho, na kumi la tatu litaingia na litamalizika. Je, uhusiano wetu na Qur'ani ulikuwa namna gani? Je, uhusiano wetu na tarawehe ulikuwa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kuhusu hili la tarawehe, man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, na kuna riwaya yasema wama taakhar, yule ambaye kwamba atakaisimama katika Ramadhani. Na ulama watuambia kama hii imekusudiwa swala ya tarawehe, mtu huyu iwapo ataiswali swala kama hii kwa sifa mbili, imanan wahtisaba, kwa imani na vile vile kutarajia thawabu kwa Mola subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyu atasamehewa madhambi yaliyotangulia na madhambi vile vile atakayokuja. Katika riwaya ulama watuambia nyoyo zilivyokuwa zimesusua, nyoyo zilivyokuwa ni ngumu mtu kukaa kuleta tauba, kuomba msamaha na kukumbuka madhambi, ziko wapi nyoyo kama hizo? Lakini njia fupi ya wewe kusamehewa madhambi ni uende uswali tarawehi bila ya kulia, bila ya kukumbuka, bila ya kufanya lolote. Almuhimu uswali wewe tarawehi yako, na kila ikiwa na khushu'i ni bora. Ukimaliza tarawehi yako inakuwa wewe umesamehewa madhambi kwa njia fupi kama hii ya jisali moja kumsujudia Mola subhanahu wa ta'ala. Nafasi kama hii ambayo kwamba tuko nayo, nani anayejua kuwa ataipata tena? Ramadhani ikimalizika ni baada ya miezi 11 mingine ndiyo mtu aipate Ramadhani nyingine. Nani mwenye dhamana kama hiyo? Tupatilize ndugu zangu, ikiwa ya masiku yaliyopita tumefanya upungufu baina yetu sisi na tarawehi, tuzishike familia zetu sawasawa, watoto, mke, nyumbani, tuswali tarawehi na tuihuishe, tusamehewe madhambi, asa nyumba zetu zikafunguka, mambo ya kheri yakaingia. Labda ya kheri tunayazuia wenyewe kwa madhambi tulokuwa nayo, lakini hii ni fursa kusamehewa madhambi na kumebakia masiku machache. Tuyapatilizeni, turudini katika miswala, tushirikianeni, tuhuishe swala ya tarawehi katika majumba, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.